I'm back. This is part 6. Kuna power kubwa sana, power of purpose. Umeona bana? Purpose ni nini? Purpose ni lengo au yeah, lengo fulani ambao umeweka. Yeah. Sasa kuna power of the purpose. Unajua kuna some people hawana purpose. Mwisho wa siku ukishakuwa na lengo siku zote lazima ukiliwekea nguvu lengo lako. Have you ever asked yourself, unaishi life ambayo haina malengo? How you gonna move? You're never gonna move. Lakini unasema, oh, nataka ninunue gari next year. So there is a power of the purpose of buying a car next year. Kuna hiyo nguvu ya kusema kwamba ninunue gari mwezi unaokuja au mwaka unaokuja. So that means the purpose imekupush, imekusukumiza kwenda kufikia lengo lako ambalo unaweza ukalifikia na vitu kama vile pale. If you ain't got no purpose, yeah man, you gonna be dreaming like, yani huwezi kufikia lengo lile kule na vitu kama zile pale. So mwisho siku lazima ugundue kabisa kuna purpose na kuna power of purpose. Mwisho siku kuna responsibilities. Yeah, majukumu, you know that. You know about that. Kuna majukumu. Unajua bwana, we as a person, we got this responsibility all over the place, all over the time. Sasa at the end of the day ni kwamba ukirealize kwamba kuna majukumu ambayo yanakuface au majukumu ambayo yako mbele yako wewe, lazima utakuwa you're responsible for what is on your life's responsibilities na vitu kama vile pale. Be responsible for your life. What are your responsibilities? Zina uwezo mkubwa sana kukuguide wewe ku move on fast au kutumia nguvu zaidi kufikia lengo zuri zaidi, kwa sababu tayari you know your responsibilities. Do you have a son? You have a daughter? You have a wife? You have a family? You have a job? Those are looking on you. Zinakuangalia zote. Are your responsibilities. So ukiwa na majukumu sometimes inakumove kwa nguvu zaidi. So labda una job, una chochote kile, you just at home. Lakini unaweza kaa uko lazy sana. Unajua zile, lakini if you think, come, sit down. Hauna issue yoyote ya kufanya. Lakini sit down. Afu jiangalie as a person. What are your responsibilities? Hata kama una kazi, una familia, lakini you're responsible for yourself. You have to know that. Una majukumu ya kujitake care. So how are you going to take care of yourself? How old are you, by the way? 20, 21, 25, 26, 30, 35, 40, 45? Yeah, probably. 18, 19? Yeah. No matter at what age you are, but you are responsible for your life, for your happiness, for everything in your life. So, ukishakuwa na responsibility hizo zinakuguide, zinakupush for you to conquer the thing, the life. Unajua zile? Kwa sababu conquering the life needs a push motive. It depends on your responsibilities, the purpose and all that thing.